Mwaka 2024 kulikuwa kuna matoleo mengi ya simu ambayo yalitoka. Matoleo yalitoka katika makundi tofauti tofauti. Kuna ambayo yana bei ya kati, bei kubwa na mengine bei ndogo. Mfano wa matoleo ya simu ambayo yalitoka mwaka jana, mfano ni iPhone 16 Pro Max na Samsung Galaxy S24 Pro Max na simu zingine, na zipo pia simu za bei ndogo ambazo zilitoka. Lakini katika hizo simu bwana, zinatofautiana ubora. Kuna ambazo zina ubora mkubwa na ambazo zina ubora mdogo. Huo ubora sasa ndio ambao unaweza ukakupa picha wa kuitambua kampuni ipi ilikuwa na simu ambazo ni kali zaidi duniani. Lakini kwa sio tu kigezo, sababu hayo ni maoni ya mtu. Kigezo kikubwa ambacho unaweza ukakijua kuhusu ubora wa kampuni ni kiwango cha mauzo. Kwa hiyo utaangalia kiwango cha mauzo ambacho kimetokea katika kampuni mbalimbali za mwaka jana, na hapo ndipo ambapo tutapata mwongozo kujua kampuni ipi ambazo ziko bora zaidi. Kwa hiyo kwenye hii video tutaorodhesha kampuni bora za simu kwa kuzingatia ubora wa simu ambazo zilitoka mwaka jana na kiwango cha mauzo ambazo hizo simu ziliuzika katika masoko mbalimbali duniani. Simu ya kwanza, kampuni ya kwanza kabisa ni ya kampuni ya Apple inayotengeneza simu za iPhone. Mwaka jana Apple ilitoa matoleo ya iPhone 16, yani iPhone 16. Hayo akiwa ni iPhone 16 Plus, iPhone 16 Plain, iPhone 16 Pro na iPhone 16 Pro Max. Kutokana na matoleo haya basi iPhone ilifanikiwa kuwa simu ya kwanza, kampuni ya kwanza kwa kuuza simu nyingi zaidi duniani kuliko kampuni nyingine. Ni kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo hii kampuni ya Apple inaipita kampuni ya Samsung. Mwaka jana iPhone iliteka soko kwa asilimia 26 dunia nzima, na ukizingatia iPhone inauza simu zile za gharama ya juu, za pato la juu. Kwa hiyo kama mtu hauna milioni 3, milioni 2, ni ngumu sana kupata iPhone 16 kwa wakati huu. Kwa maana hiyo basi iPhone ndio simu ya kwanza kabisa ambayo ina ubora kuliko simu nyingine. Tukija kwenye toleo la pili ambalo lililoongoza kwa kuuza simu nyingi mwaka jana ni hizi simu za Samsung Galaxy. Samsung Galaxy, kampuni ya Samsung Galaxy ilishika soko kwa asilimia 23. Kwa kipindi cha muda mrefu Samsung ndio imekuwa ikiongoza kwa kuuza simu nyingi, na mwaka juzi ilipitwa na Apple kwa mara ya kwanza, na pia imeshindwa kurudisha nafasi yake kwa huu mwaka ambao umepita, kwa maana kwamba imeendelea kubaki kuwa nafasi ya pili kwa kuuza simu kwa kiwango cha asilimia 23 dunia nzima. Na kwa bahati mbaya simu nyingi za Samsung ambazo zinauzwa sana sio zile ambazo zina matoleo ya juu, zile zenye ubora mkubwa. Kwa mfano Samsung Galaxy S24 Ultra, tofauti na iPhone ambazo iPhone zinazouzika sana ni hizo iPhone zenye matoleo ya hali ya juu kama hiyo iPhone 16 Pro Max. Kwa hiyo Samsung nyingi ambazo zinanunuliwa sana ni zile za Samsung A series, kwa mfano Samsung A35, A55 na kadhalika. Bado Samsung kwenye lile soko la simu zenye bei kubwa imeendelea kuwa nyuma ya simu za iPhone. Kampuni ya tatu ni kampuni ya Xiaomi. Hii kampuni huwa inatengeneza simu zenye ubora mkubwa na bei inavumilika kwa sehemu kubwa. Japokuwa kuna mapungufu baadhi katika hizi simu za Xiaomi, lakini ubora wa hardware wa hizi simu za Xiaomi huwa ni mkubwa sana ukilinganisha na simu yenye sifa sawa na zinazouzwa na kampuni nyingine, kwa mfano kampuni kama ya Samsung. Mfano mzuri unaweza ukaiangalia simu kama Xiaomi 14. Xiaomi 14 inaendana sana kwa sehemu kubwa na Samsung Galaxy S20. Xiaomi 14 kwa sehemu kubwa inaendana sana na Samsung Galaxy S24, lakini bei ya Xiaomi unaiona kabisa kwamba ni ndogo, hiyo Xiaomi 14 ambayo yenyewe imetoka mwishoni tu mwa mwaka 2024. Hata hivyo bado Xiaomi haijaweza kuifikia Samsung kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba huwa inatoa simu nyingi ambazo bei yake inakuwa ni ndogo, lakini bado imeendelea kushika nafasi ya tatu na kiwango cha mauzo ni asilimia 11.81. Na kampuni ya tano ni kampuni ya Oppo ambayo yenyewe imeshika na nafasi kutokana na kushika soko kwa asilimia 5.
Inazidiwa karibu mara mbili na kampuni ya Xiaomi, mara nne kampuni ya Samsung na mara sita kampuni ya iPhone, Apple. Simu ambazo zinauzika pia kwenye hii kampuni ya Oppo ni zile simu za madaraja ya kati na chini kwa sehemu kubwa. Yapo matoleo ya bei kubwa ya hizi Oppo ambazo na zenyewe huwa tuna na kamera nzuri sana. Kama toleo ambalo lilitoka mwaka jana ni toleo la Oppo X8, Oppo Find X8 Pro. Hiyo ni mojawapo ambayo ni moja ya simu inayopiga picha nzuri sana ukilinganisha na simu nyingi. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba bado soko la premium watu wengi wanakimbilia kununua iPhone na Samsung. Hizi simu za Oppo ni watu wachache sana wananunua ambao wanataka kununua zile zinaitwa flagship phone. Na simu nyingine na kampuni nyingine ya simu ni kampuni ya Vivo. Kampuni ya Vivo hii imeshika nafasi ya tano, yenyewe ina market share, imeshika soko kwa 5% na yenyewe. Vivo inatengeneza simu za aina nyingi. Kuna simu za madaraja ya juu, ya kati na ya chini. Simu za madaraja ya chini kwa kulinganisha na simu kama za Tecno na Infinix huwa zina bei kubwa sana, kwa sababu bei hiyo hiyo unaweza ukaipata simu yenye viwango sawa na makampuni haya ya Tecno na Infinix ambazo ndizo zinazotamba sana kwa huko kwetu Afrika. Lakini hata hivyo kuna simu kali sana, kali sana, naweza nikasema ni moja ya simu yenye kamera kubwa, inaweza ikachuana na Samsung Galaxy S24 Ultra. Simu hiyo ni Vivo X200 ambayo ilitoka mwaka jana mwishoni mwishoni hivi. Hii simu ukiangalia kamera yake kwanza inatumia lenzi za Zeiss, lakini pia ubora wa picha ni mkubwa sana na pia utendaji wake ni wa kiwango kikubwa, unaendana sana kwa sehemu kubwa na Samsung Galaxy S24 Ultra. Lakini kama ilivyo kawaida ni kwamba sehemu kubwa ya mauzo ya simu za Vivo ni zile simu za daraja la chini na daraja kati ambazo zinaweza zikanunuliwa na watu wengi kulingana na vipato. Ni tofauti sana na watu wanaotaka kununua iPhone. Mtu yuko tayari kujichanga kwa namna yote apate zile iPhone 16. Nadhani hizi kampuni za China zinakuwa na changamoto ya kutengeneza brand kubwa kama ilivyo kwa simu hizi za kwanza na pili ambayo ni iPhone na Samsung. Na simu nyingine ya mwisho katika kampuni bora za simu ni Huawei. Huawei ni kampuni ya China ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa na misukosuko kutokana na vikwazo vya serikali ya Marekani vikishutumu kwamba inafanya kazi na jeshi la China, ambapo madai haya yamekuwa yakipingwa sana na Huawei wenyewe. Na kwa bahati mbaya, tangu hivi vikwazo, hii kampuni imekuwa ikijitutumua, ila haikuweza kurudi kipindi kile kabla ya vikwazo, maanake tayari ilikuwa imeshaanza kushika nafasi za juu na ilikuwa imeshaipita iPhone katika mauzo duniani kote, ilikuwa inachuana na Samsung, lakini kwa sasa imeanza kurudi, lakini sio kwa kiwango kile. Kwenye soko la dunia yenyewe inashikilia hii nafasi kutokana na mauzo ya 3% basi. Na toleo kubwa ambalo lilishika dunia sana hapa imetoka mwanzoni mwanzoni mwishoni mwishoni nadhani mwa 2024 ni hizi simu mpya za kujikunja mara tatu, jina limetoka kidogo. Hizi simu mpya za kujikunja mara tatu ndio ambayo tukio lilifanya litrend sana hizi simu mbili. Mbali na hiyo pia Huawei sasa hivi wameingia mpaka kwenye soko la magari ya umeme. Tukiondoa na hizi, zipo kampuni zingine kama Google Pixel ambayo soko lake ni 2%, lakini pia kuna simu kama Realme ambayo na yenyewe soko lake ni 2%. Simu zingine masoko yake ni madogo sana, na hata ubora wa simu ambazo zinatolewa na hizi simu zingine sio mkubwa ukilinganisha na hizi simu bora ambazo tumeziorodhesha hapa. Tunaomba usubscribe kwa kutazama video zetu mara kwa mara, kwa sababu video zetu zitakupa mwongozo wa nini hasa cha kuzingatia wakati ukitaka kununua simu, na hautaweza kununua simu mbaya wala simu feki ukitazama video zetu mara kwa mara. Subscribe sasa upate ufahamu kuhusu simu.